Wewe kwa maneno yako mawili matatu mwambie Bwana, hakuna aliye kama wewe. Nimekutambua Bwana, nimeangalia miungu mingi, nimeangalia watu wengi, nimeangalia hali nyingi, lakini Baba nimetambua hakuna aliye kama wewe. Nilipokuwa na hitaji nilikutegemea na ukajidhihirisha kwamba hakuna aliye kama wewe. Nilipokuwa nimefika mwisho, nilipoelekeza macho yangu kwako, ulinidhihirishia kwamba hakuna aliye kama wewe. Ninasema hakuna kama wewe kwa sababu nimekupinga, nimekuzima, nimekupima na wengi, lakini umekuwa tofauti na wao. Natangaza, nani kama wewe maishani mwangu? Nani kama wewe kwa watoto wangu? Nani kama wewe kwa biashara yangu? Nani kama wewe? Oh, hakuna Bwana. Wakati shetani alipoinuka kunipinga asime ili nisioendelee na nisisonge, Bwana ulisimama. Nani kama wewe? Nilipogojeka Bwana uliniponya, umeniinua. Nani kama wewe, mfalme wa falme, mponyaji? Oh, hakuna kama wewe Bwana. Nilipoonewa na shetani alipokaribia kunila nyama zangu, nani kama wewe mfalme? Ni wewe peke yako niliyolilia Bwana wa mabwana, ukaniponya na ukaniokoa. Nani kama wewe? Hata siku ya leo natangaza katika hii nyumba ya kwamba nani kama wewe? Nani anayetuwaza kama wewe? Wakati korona imeinuka, nani kama wewe Bwana?
Yako analeta furugu, munakosana, nyumba inakosa amani, lakini neno la Bwana lasema hatapita katikati yako tena. Twatangaza ya kwamba hatapita kamwe kwa biashara zetu, kwa watoto wetu, kwa afya mili zetu, hatapita kamwe. In the mighty name of living God, twatangaza hatapita kamwe, hatapita kamwe tena. Na Biblia inasema ya kwamba amekwisha kukataliwa mbali. Praise the Lord. Amewekwa mbali na wewe. He is far from you. He is far from your tent. He is far from your territory. He is far from where you live. In the mighty name of living God. Asiyefaa kitu kwa biashara zetu katika mji huu hataziweza. Amekataliwa mbali kwa manyumba yetu. Wachawi na waganga ambao hutembea wakiongea maneno ya bure, wakitulaani, wakipiga maisha yetu, wamekataliwa mbali, hawataingia, hawataweza. In the mighty name of living God. Raba shaka raba bazina. In the mighty name of living God. Hawatakuweza tena. Wamekupiga lakini hawatakuweza. Praise the Lord. Neno la Mungu lazidi kuendelea. Mstari wa pili nasema, yeye asetaye vipande vipande amepanda juu ya uso wako. Praise the Lord. The month of August, kunaye mmoja amepanda mbele yako, naye ndiye anakataga vipande vipande. He is above you, ako mbele zako. Lakini neno la Bwana lasema zishike silaha, hata kana kwamba amepanda mbele zako, zishike silaha, inuka, jitie nguvu silaha, ili ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Praise the Lord. This month, hata kana kwamba yule avujaye vipande vipande ambaye anaharibu the hope ya maisha yetu, amededa mbele zetu ili aweze kufuta matumaini yetu, kuharibu our hope, kuharibu tegemeo letu, kuharibu mipango yetu, hata kana kwamba ameenda mbele, wewe peke yako, Biblia inasema zishike tu silaha. Praise the Lord. Zishike silaha. We linda njia tu, zishike silaha, linda njia zako. Wewe usiondoke kwa Bwana, usicompromise, usitende kama wao, usifanye kama wao, usiongee kama wao, zilinde njia tu katika jina la Yesu. Alafu neno lasema vitie nguvu viuno vyako, inuka, vitie nguvu viuno vyako.
Wangu, hii ndiyo mwezi wangu. Riba shaka raba bayanta. Oh, we worship you. We worship you, King of Glory. Hii ndio mwezi wetu Bwana. Tunatangaza kwa ushirika ya kwamba hii ni mwezi wetu. Hii mwezi tutafaulu na tutafanikiwa. Na hii mwezi kusudi lako Baba litatimia juu yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunashangilia tena, tunakupigia makofi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na tunaamini.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hey.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana
Shukuruni Bwana
kwa kuwa
ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Fadhili zake za milele.
Oh, mshukuruni Mungu wa miungu.
Fadhili zake za milele.
Oh, amefanya miaka mikubwa.
Fadhili zake za milele.
Oh, mwezi na nyota usiku. Mshukuruni Bwana
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
kwa za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa
Sikieni hili, the month of August. Biblia inasema in the book of Micah 7:11 ni siku ya kujenga kuta zako. Praise the Lord. We are entering mwezi wa saba, wa nane, ambao ni mwezi wa kujenga kuta zetu. Praise the Lord. Kuta zilizobomoka ambazo shetani amekuwa akizitumia kuingia na kupiga maisha yetu. The month of August ni mwezi wa kujenga kuta zetu katika jina la Yesu. Ningetaka kwa dakika moja utangazie kuta zako zilizobomoka, zilizobomolewa na shetani katika mwezi huu. Kwa dakika moja tutangaze kuta zako zinainuka tena. Jenga kidogo kuta zako, zijenge tena mahali zilikuwa zimebomoka. Kuta za biashara, kuta za familia yako, kuta za watoto wako, kuta zote katika maisha yako zijenge tena, zijenge tena. Jenga kuta, jenga kuta, jenga kuta of protection. Oh, in the mighty name of living God, wall of protection. Kuta zote za ulinzi ninazijenga tena katika juu ya maisha yangu. Kuta zote za maisha, kuta zote ninaziinua tena, ninazijenga tena, ninajenga kuta zangu tena. In the mighty name of living God. Riba shaka raba boshota, reba shaka raba bozona. Mwathani ũmũthĩ tumeingia katika hii nyumba, tunajenga kila kuta, kuta za kanisa hili zilizobomolewa, kuta za hii madhabahu zilizobomolewa, tunazijenga tena katika jina la Yesu. Tunazisimamisha tena kuta za kukuogopa, kuta za kutembea na wewe, tunazijenga tena. Tunatangaza siku ya leo Neno la Mungu laendelea kusema, na siku hii mpaka utasogezwa mbali. Even this particular day, your territory, mipaka yako siku ya leo ni siku yangu ya mipaka yako, na mipaka yangu ipanuliwe, isogezwe. In the mighty name of living God, every limitation, every spirit of limitation hapo imetupinga, hapo imeweka mipaka katika maisha yetu, the day of today, hii ndio siku ambayo twatangaza mipaka yetu inapanuliwa. Panua mipaka yako, panua mipaka ya watoto wako, panua mipaka ya familia yako. Tunajenga tena kuta, then tunapanua mipaka yetu. Kuna mipaka tuliwekewa kama wana CFF ya kwamba hapa hatutapita, hatutaenda mbali ya hapa, lakini siku ya leo kila mipaka tuliyowekewa, kila mipaka iliyowekwa, every boundaries zilizowekwa, tunaziondoa, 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 tunaziondoa in the mighty name of living God. Sharababoshotaralazata rimakata rababazitayada. Oh, we worship you. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Mstari wa 17 unasema ya kwamba wataramba mavumbi kama nyoka. Those who fight us, wale wanaopigana nasi wataramba mavumbi kama nyoka, kama vitu vitambaavyo juu ya nchi. Watatoka katika mahali walimojifisha wakitetemeka. Watakuja kwa Bwana Mungu wetu kwa hofu, nao wataogopa kwa sababu yako wewe Bwana. In the mighty name of living God, ningetaka uamini ya kwamba yoyote anayepigana nawe wataramba mavumbi kama nyoka kutoka siku ya leo. Every spirit, every powers of darkness ambazo hupigana nami zitaramba mavumbi kama nyoka, havitaona kitu ya kukula katika maisha yangu, maana ukuta, ulinzi wa Mungu, the protection of God is upon me, the protection of God is upon my life. Wataramba mavumbi kama nyoka, waliokuwaza mabaya siku ya leo wataramba mavumbi kama nyoka. Na neno la Mungu lasema hata mahali walipokuwa wamejificha watatolewa, watatoka hapa. Sijui walikuwa wamejificha wapi, ili wapige maisha yako, ili wakuangamize, ili wakuharibu, ili wakubomoe. Lakini siku ya leo watatoka mahali walipokuwa wamejificha. Twatangaza maroho yote popote ilikuwa imejificha ili iweze kuniangamiza, kuangamiza maisha yako, kuangamiza wewe, popote ilikuwa imejificha, itolewe sasa, itolewe sasa, itolewe sasa. Mapepo ambayo yalikuwa yamejificha yapige biashara yako, yapige familia yako, yatolewe sasa, yatolewe sasa. In the mighty name of living God, natangaza sasa the spirit of witchcraft, roho zote za uchawi na uganga, roho zote ambazo hupiga maisha yetu, roho zote ambazo hutung'oa popote zimejificha zikitarajia kutuangamiza, kutumaliza, kutuangamiza, natangaza siku ya leo hatutazitaniweza. Popote mmejifisha, popote mmejifisha, the month of August, kuria guothe mũrehithĩte mweri ũyũ wa Agosti nĩ.
In the mighty name of living God, all the powers of darkness, the agent of darkness, the power of darkness, popote mmejificha kushambulia watumishi wa Bwana, kushambulia kanisa. Oh, sharaba bazata rebazaka yada, my God, my God, rimazaka rababozata. Ambia Bwana siku ya leo watolewe wote, watolewe wote walipo popote wamekuwa wamejificha ili wakupige. Those devil worshippers, those evil of the agent of darkness, wamepiga kazi yako, wamepiga maisha yako, wamekuwa wamejificha ili wapande magonjwa katika maisha yako, ili wapande uharibifu katika familia yako, ili wapande kushindwa katika jamii yako. Popote wamejificha katika jina la Yesu, na watolewe, na watolewe, na wang'olewe, na wang'olewe, na wang'olewe katika jina la Yesu. Twatangaza popote walipojificha, oh sharaba babozota, wakuje wakiwa wametetemeka, wakitetemeka, watetemeshwe na Mungu, watetemeshwe na Bwana wa mbinguni. Rababazotaya rebebezata, kwa maadui zetu siwatetemeshwe, siwatetemeshwe, siwatetemeshwe katika jina la Yesu. Rabababazikayata rebebebeyata rababozokoyata vinavakotoloroshitiriриatayanda. Ninapotamatisha, neno la Mungu lasema katika mstari wa 18, haleluya, ni nani aliye Mungu kama wewe? Huyu Mungu ambaye atatetemesha. Huyu Mungu, mstari wa 14 anasema ya kwamba awalisha watu wake kwa fimbo yake. Praise the Lord. Huyu ni Mungu ambaye atalisha watu wake kwa fimbo yake. The month of August, fimbo ya Bwana itakuwa juu yetu, sio ya kutupiga, sio ya kutuangamiza, lakini ni ya kutulisha. Praise the Lord. Itatulisha, atatupeleka katika where you desire to go. You are going to be there. Utafika katika destiny yako. The desire of your heart itatimizwa mwezi huu, kwa sababu Bwana atakulisha na fimbo lake, atakuongoza, atakuelekeza na fimbo yake. Oh, tutangaze siku ya leo, kwa sababu hakuna kama yeye anayeweza kunilinda na kunihifadhi na kunilisha. Mwambie Bwana, mwezi huu nimejiashiria, nimejiashiria kwako, fimbo yako iniongoze, unilishe Bwana. This month nimejiongoza miezi mingi, nimejilisha miezi mingi, lakini mwezi huu ninakutumainia, naamini fimbo lako litanielekeza, litaniongoza, litanisaidia katika jina la Yesu. Oh, shakaraba bashikaraba bazitaya ye sharaba zikiri bibi atayanda. Maadui wetu, mataifa wanaotuonea, wataona nguvu zao kama sio kitu, watatambua ya kwamba hawana uwezo, wataweka mikono yao juu ya vichwa vyao, nao masikio yao watakuwa kama viziwi. Praise the Lord. We are declaring it. Let it come to happen katika maisha yetu ya kwamba maadui zetu, taifa ambalo linalotupinga, taifa la adui, taifa la shetani, taifa ambalo limepakwa na yule muovu, lipigane na kanisa, lipigane na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, wote watajishika kichwa kwa sababu ya ushindi watakapoona vile Mungu amekuhifadhi, vile Mungu Kulinda masikio yao, watakuwa kama viziwi. In Jesus name, my God and my Father, we worship you. Tunatangaza katika jina la Yesu, maadui wetu wote watawanywe katika jina la Yesu. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliashiria kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Sisi ndio mabaki, na Mungu wetu is full of mercy. Na siku ya leo ataashiria rehema juu yako, ataashiria neema juu ya maisha yako. Ni nani aliye kama yeye, ambaye huashiria kila kosa, kila uovu usamehe? Nataka utangaze siku ya leo, all my iniquity, dhambi zangu zote na kuashia Bwana, najua utanisamehe. Najua mwezi huu hautaangalia makosa yangu, hautaangalia dhambi zangu, utaniondolea, utanitakaza, utaniosha, utanisamehe katika jina la Yesu. Ewe Bwana, wewe ambaye unalinda urithi wako, Bwana wa mabwana, ondoa kila makosa. Mwambie Bwana akuondolee makosa, akuondolee kila uovu katika jina la Yesu. Neno la Mungu lasema yeye mwezi huu hatashika hasira hata milele yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Praise the Lord. Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Praise the Lord. The month of August, Bwana atatutembelea, atayakanyaga maovu yetu yote, alafu dhambi zetu zote mwezi huu ataziweka katika vilindi vya bahari, havitakumbukwa milele. This is the month ambao dhambi zetu tukijitoa na tujiweke kwa Bwana hazitakumbukwa tena, zitawekwa katika kaburi za sahau, zitawekwa katika kaburi ya kusahaulika milele. In the mighty name of living God. Wewe utamtimilizia Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema zako ulizowapia baba zetu tangu siku za kale. Praise the Lord. Hii mwezi ningetaka utangaze ya kwamba ni mwezi wa kutimiziwa ahadi zako. Praise the Lord. Ni mwezi wa kutimiziwa, ni mwezi ahadi za Ibrahimu, ahadi za Yakobo, ahadi za kanisa, ahadi za Mungu zitatimia juu ya maisha yangu. Tangaza kwa jina la Yesu that today, saa hii, wakati huu, ninatangaza ahadi zangu zitatimia, neno lako litatimia katika kanisa hili ulipoahidi kanisa hii, ukasema hii ni chemichemi, wengi watakuja kukunywa. Tuamini mwezi huu hilo neno litasimama, utalitimiza, utalitekeleza, utafanya lisimame, utafanya litimie katika jina la Yesu. Na katika maisha ya hawa Bwana, naamini utatimiza wale ulisema ya kwamba watakuwa financial support of the work of God. Let it be, let them be in the mighty name of living God. Nafungua sasa all the financial breakthrough in their life. Nafungua milango ya fedha, milango ya baraka. Natangaza kutoka siku ya leo na ifunguliwe katika jina la Yesu. Natangaza kutoka leo wote ambao mliandikiwa kwenda mbali kufanya biashara hata za mbali, na milango yenu ifunguke katika jina la Yesu. Wale waliandikiwa watoto Wataenda Amerika, wataenda kila mahali pa dunia, na itimie katika jina la Yesu. I declare let it come to pass, kwa sababu ni neno lako Bwana limetuambia. Tunatangaza wale ambao wako chini na Bwana ulikusudia wawe juu, natangaza wawe juu katika jina la Yesu. Wale waliofungwa tumbo zao na wanafaa wameshika watoto wao, nafungua matumbo yao in the mighty name of living God. I open their womb, I open their womb, I open their womb, I open their womb, I open their womb. Washike watoto wao, washike watoto katika jina la Yesu. Nimesagaza siku ya leo, utasa sio sehemu yao, utasa sio sehemu yao. In the mighty name of living God, twatangaza kutoka siku ya leo, walioondoshwa warejeshwe, waliong'olewa warudishwe, walioharibiwa wajengwe tena. Twatangaza wainuliwe tena katika jina la Yesu. Asante mfalme wa falme, tunakuinua, tunakutukuza, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Oh yes, Jesus.
Amen, amen, amen. Thank you Jesus. Ni wakati wetu mwema wa kutoa sadaka mbele za Bwana. Githomo nĩ gĩathira. Praise the Lord. Leo sio vile tulivyotarajia kufanya. Leo tumekubalia the will of God to be done. Praise the Lord. Nimemaliza. Let us give our offering to God because he is here together with us. Kama unahitaji bahasha yoyote utaipata, kuna ushers huko nyuma, utasimama, utainua mikono na watu watakuona katika jina la Yesu. Kama kuna mwezi ambao unastahili kuconnect na Mungu na tithe zako na sadaka zako, it is this month. Usizuie mikono yako kufanya mema, usizuie mikono yako kutenda mema. Wewe fanya na Mungu wetu atakuwa pamoja na wewe. Praise the Lord. Huzuni zitaondolewa katika maisha yetu na tutaona ushindi wa Mungu kwa njia isiyo ya kawaida. In Jesus name we worship you, King of Glory. Tutaongozwa na praise team. Kwani wameenda watupe wimbo moja, then tuanze kule nyuma tulete sadaka zetu, na Mungu wetu ni mwaminifu.
Yes, Lord. Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Mungu mwezi huu upite bila kutenda muujiza.